Mtoa hoja amehitimisha hoja yake, na kwa kanuni zetu zilivyo, maazimio ya bunge yalipaswa kutoka kwa mtoa hoja, na yeye amehitimisha hoja yake kwa maombi kadhaa kwa serikali. Kwa hiyo basi serikali imeyapokea. Kwa hiyo hakuna cha kuwahoji wabunge kuhusu azimio lolote ambalo limeletwa hapa, kwa sababu maazimio yanatoka kwa mtoa hoja. Sawa. Sasa pamoja na hayo, waheshimiwa wabunge, ametoa maelezo marefu sana Mheshimiwa Waziri, na nadhani sote tumemsikia. Na sisi pia tukumbuke huko nyuma changamoto ambazo tumeshazipitia mara kadhaa na ambapo serikali inakuja. Kuna mengine ambayo tuliagiza serikali ikabidi ichukue hatua, na kuna mengine ambayo tuliishauri serikali ikabidi ichukue hatua kwa ajili ya wakulima hawa ambao leo tunasema mipaka ifunguliwe, na serikali imesema haijawahi kufunga hapo. Nitaka niwakumbushe mambo machache. La kwanza, mwaka 2021 bunge hili lilijadili hoja ambayo haifanani na sasa, lakini ni hoja ya mahindi. Serikali ikalazimika kutoa bilioni 50 kwenda kununua mahindi ya wakulima. Maana yake ni nini? Hili jambo lina sura mbili. Upande wa kwanza, lazima na sisi wabunge, serikali inapoweka haya mambo ama inapoweka utaratibu, ni jambo jema kabisa, kwa sababu hata sisi tukiishauri kuhusu mambo fulani huwa inafanya. Kama serikali inaweza kutoa bilioni 50 kwenda kununua mahindi kwa sababu wakulima wanayo mahindi na hawana cha kufanya nayo, serikali inakuwa imefanya vizuri kwenye eneo hilo. Kwa hiyo si kwamba serikali inaamka tu asubuhi alafu anasema leo haiwezekaniki, hapana. Na sisi tutakuwa hatuna uhalisia, lazima tukumbushane mambo haya. Lakini kwa upande mwingine wa hizi hizi, natumia mfano huo wa bilioni 50 zilizotolewa, Mheshimiwa Waziri, lazima kufikia sasa, sitaki kuamini kwamba serikali haifahamu uzalishaji wa mahindi kwa mwaka huu nchini uko kiasi gani. Yale mahindi ambayo NFRA pamoja na pesa kiasi ulichotaja jana kwamba mmeipa, kama haina uwezo wa kununua mahindi yote, kipindi hiki ambacho bei ni nzuri ya mahindi, NFRA inunue hayo mahindi kiasi anachohitaji, halafu hayo mengine waachwe hao wakulima. Sio kwamba wamezuiwa, lakini waachwe kwa maana ya kwamba warahisishe zoezi la wakulima kuuza mahindi yao, ili tusirudi kule kwenye kutoa tena, tusirudi kule kwenye hoja kurudi hapa ndani alafu tukaanza kuiomba tena serikali kwamba serikali mlitoa hizo bilioni 350 hamjaweza kununua mahindi yote, wakulima wamebaki na mahindi na msimu mwingine unaingia. Nafikiri serikali kwenye hilo eneo taarifa hizo ninyi mnazo. NFRA vituo vilivyonunuliwa, vilivyofunguliwa muhimu vipewe kipaumbele, waheshimiwa bunge. Na mimi nadhani humu ndani mnakumbuka ninyi wote, hakuna aliyesahau. Humu ndani mko wabunge ambao mlipata changamoto kwenye maeneo yenu ya bei za mahindi, ya bei za nafaka, na serikali ikatoa chakula kupeleka kwenye hayo maeneo ili chakula kiuzwe bei rahisi. Kama hivyo ndivyo, lazima tuipe fursa pia serikali kuwa na chakula ambacho kitawapelekea hao wananchi kwenye majimbo wakati wanapohitaji bei zishuke. Tusipoweka huo utaratibu, tutakapokuwa tunasema serikali bei kwenye jimbo langu imepanda, sijui tutakuwa tunataka serikali itoe wapi hicho chakula. Kwa hiyo na sisi tuwe na pande zote mbili, sio upande mmoja. Tunaposema serikali ipeleke chakula, lazima serikali iwe na chakula mahali ili ipeleke wananchi, bei iweze kuwa inaweza kununulika. Kwa hiyo hayo yote ni ya muhimu, lakini la msingi ni kwamba wakulima wasaidiwe. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, wakulima wasaidiwe, bei ulizozitaja, mahindi yakauzwe kwa wale ambao wanataka kuuza sasa. Lakini mkishajiridhisha kwamba NFRA pesa yake inaweza kununua hayo mahindi na imeshanunua, basi hilo zoezi lisichukue muda mrefu sana, ili kutoa fursa kwa wakulima kutokubaki na yale mahindi alafu tukarudi tena hapa ndani kuitaka serikali itoe pesa kwenda kuongeza mahindi. Mheshimiwa Waziri, umeeleza hapo. Jambo lingine ambalo waheshimiwa bunge lazima tukumbushane ni kwamba pia serikali imetoa mbolea ya ruzuku mwaka jana, pamoja na changamoto, lakini serikali imetoa mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo si kwamba kwa kutoa mbolea ya ruzuku ndio maana anaweka haya masharti.
Tuwe tunaenda mbele na kurudi nyuma. Zile pesa ambazo wamelipa kwenye ruzuku lazima ni kodi imekusanywa. Kwa hivyo lazima na sisi tuwe tukitazama mambo haya kwa mapana hayo, tusitazame tu upande mmoja, hapana. Na kwa sababu zoezi hili linaendelea, serikali lazima ikusanye pesa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata mbolea ya bei ile ambayo wanaimudu kwenye kilimo. Kwa hivyo lazima na sisi tuwe sehemu ya hilo jambo. La lingine ambalo amelisema hapa Mheshimiwa Waziri, na naomba nilisisitize, ni kwamba kwa sasa wabunge wamesema kuna mahindi ambayo huwa yanakataliwa na NFRA. Wakati huo huo wale wanunuzi wengine huwa hawana hayo masharti. Nadhani ni kujaribu kuangalia upande wenu serikali, ni mahindi gani yanakataliwa. Kama wale wengine wanaweza kuyanunua, ni dhahiri hata NFRA inaweza kuyanunua. Labda ni utunzaji ndio muweke mazingira mazuri ambayo yale ambayo huwa yanakataliwa yanunuliwe, kwa sababu huyu mkulima kama akimuuzia mwingine ananunulika, basi anunuliwe pia na NFRA. Jambo lingine hili ni la jumla kabisa, Mheshimiwa Waziri, mapinduzi ya kilimo ambayo tuliyasikia kwenye bajeti yako, na pia tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha akituletea ile bajeti kuu ya serikali. Mapinduzi makubwa yanayofanywa kwenye eneo la kilimo yanaashiria kwamba tutakuwa na mazao mengi sana ya kilimo. Kama hivyo ndivyo, ni muhimu haya masoko tusiyaweke kwa namna ambayo yataanza kutafuta mazao sehemu nyingine, kwa sababu hapa kwetu mazao hayanunuliki. Kwa hiyo tuendelee na hayo kuyawaza kwa mapana, kwa sababu hicho kilimo ndo kimeanza katika mwaka huu wa fedha. Tusijejikuta huko mbele tuna mazao alafu watu wameshaelekeza macho yao sehemu nyingine. Hayo yote lazima tuyatazame kwa pamoja, waheshimiwa wabunge, lakini pia upande wa serikali, ili wale wakulima wanaohimizwa kulima kwa kisasa wasije wakajikuta wamevuna vingi alafu hawana mahali pa kupeleka. Waheshimiwa wabunge, wale wageni waliokuwa wametangazwa ambao hawakuwepo, sasa nimeletewa taarifa kwamba wapo bungeni. Yupo Dr. Reverend Paul Enenche ambaye huyu ni daktari bingwa wa binadamu, mwandishi wa vitabu na kiongozi mashuhuri wa kiroho duniani, mwenye jengo la kanisa kubwa kuliko yote duniani la watu 100,000 kwa ibada ya wakati mmoja. Haya, karibu sana. Karibu sana. Hapa kwenye karatasi yangu haijasema huyu kanisa lake liko wapi, lakini tunatambua mchango wake huo. Na wako wageni wengine ambao pia sikuwasoma kwa sababu nilipoanza kusoma wengi walionekana hawapo. Yupo Profesa Jerry Mgwamba ambaye ni kiongozi wa msafara wa KLNT na ni mkuu wa chuo cha UIBC. Karibu sana. Karibu sana. Nimeambiwa pia yupo ndugu Gloria Shaw. Karibu sana. Yupo pia ndugu Gladness Msemo. Karibu sana. Yupo pia ndugu Joram Nkumbi. Karibu sana. Yupo pia ndugu Godfrey Simbeye. Karibu sana. Yupo pia ndugu Emmanuel Shaw. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, hao ndio wageni ambao walikuwa hawajatangazwa wakati ule. Sasa ataingia mwenyekiti hapa muda si mrefu, lakini pamoja na muda wetu kwenda, nalazimika kuimaliza hoja ya Mheshimiwa Jesca Msambatavangu kwa sababu waziri ameitolea maelezo hapo. Tutatumia muda mfupi hapo alafu mwenyekiti ataingia. Lakini kabla ya hapo niseme kwa ujumla, waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya mabadiliko ya ratiba yetu ya kuhitimisha bunge, tarehe ya kupiga kura imebadilika, kwa hivyo imerudi nyuma kwa sababu sikukuu imetokea hapo katikati na inatuletea changamoto kidogo kwenye hoja yetu hii ya bajeti. Kwa hivyo wale wabunge ambao walikuwa wamekusudia kuchangia Jumatatu wamerejeshwa leo. Na huwa tunasema sema sana, lakini nadhani athari zitatokea leo. Wabunge watakaochangia leo hawatapata muda kama wabunge waliochangia hizo siku za mwanzo. Wabunge wanaochangia leo watachangia dakika 5 kila mbunge.
Alafu jioni wataanza upande wa serikali na wao kupata muda wa kuchangia. Mheshimiwa Waziri wa Fedha pekee ndio atakayeweza kuhitimisha hoja yake Jumatatu, na akishamaliza kuhitimisha tutaanza kupiga kura ili tuweze kuitendea haki sheria yetu ya fedha kwa mwaka huu. Baada ya kusema hayo, nisikilize hoja ya Mheshimiwa Jesca Msambatavangu ili Mheshimiwa Waziri aiweke sawa. Mheshimiwa Jesca.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, kwanza nasikitika sana. Mheshimiwa Waziri ni kiongozi wetu.
Sasa ngoja nikuongoze vizuri ili tuende sawa. Wewe wasilisha hoja yako kama vile hujamsikia waziri.
Haya, asante.
Ili sasa waziri ndo aje akujibu, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake ni kama vile umeshaelewa hoja yako na hoja yako ilikuwa haiko mezani. Sasa nimekupa nafasi dakika 2, wasilisha hoja yako.
Asante. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuongea hili jambo hapa nilimfuata waziri nikamweleza hali halisi ilivyo kwa wakulima na wale wafanyabiashara wa mazao waliolipa fedha zao CPB. Waziri huyu alinijibu mimi hivi, nikamwambia kuna wakulima wangu ambao mlitakiwa kuwauzia mahindi, lakini inaonekana wewe waziri umetoa kibali cha kuzuia CPB kuuza mahindi. Kwa hiyo wale wakulima wanaomba warudishiwe fedha zao kwa sababu ni tangu Mei, wakati mahindi kilo moja ikiwa shilingi 900. Waziri alinijibu hivi kwamba nilizuia kweli wasipewe mahindi kwa sababu mimi sikuwaagiza CPB wauze mahindi, niliwaagiza CPB wasage unga wasembe. Kwa hiyo sababu ya kuwazuia wasiwape wale mahindi ni hiyo kwamba CPB walikiuka maagizo ya waziri. Ninamshangaa anaposema wameingia mikataba hapa, wamefanya utapeli. Haya ni majibu ambayo waziri alinijibu mimi. Sasa wakati ule CPB walikuwa wanauza mahindi wakiuzia wafanyabiashara, na hawa ni wafanyabiashara walionunua mahindi CPB. Kwa hiyo walishindwa kuwapa baada ya waziri kuwazuia, kwa sababu yeye anasema hawakufuata maagizo yake. Kwa hiyo wale wananchi, kuna mama mmoja amekopa fedha benki karibu milioni 600, akapeleka CPB apewe mahindi na anaanza kulipa. Unaona, wameshindwa kupewa mahindi kwa bei ya 900 ambayo walikubaliana wakati ule Mei, kabla sasa hivi bei hazijashuka. Wakaomba basi, kwa sababu hamjatupa mahindi yetu kwa wakati, turudishieni fedha ili na sisi tukanunue mahindi kwa bei ya chini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kesi ya wananchi wasagaji wa Iringa, hata mkuu wa mkoa wa Iringa tumewasiliana juu ya hili jambo. Ni hivi, CPB tuliwaruhusu wachukue mahindi NFRA wakati bei ya mahindi na chakula imepanda, ili wao wasage wauze unga kwa bei ya shilingi 1000. Hii ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili, tuliowakatalia wasiyaingize kwenda kuyatrade ni mahindi yaliyotoka NFRA. Hayo tumewazuia na hatutawaruhusu kwa sababu tumewapa kwa bei ya ruzuku, wasage wauze kwa bei ya chini ya unga kuliko bei iliyoko sokoni. Kwa wale waliofanya nao mikataba ya kuwauzia mahindi, CPB tumewaruhusu wawape mahindi kutokana na mikataba yao. Tofauti na hapo hatutakubali, kwa sababu Mheshimiwa Spika, National Food Reserve Agency imempa CPB mahindi ya bei ya ruzuku kwa sababu ya kusaga unga, ili auze unga kwa bei ya chini tofauti na bei inayouzwa mitaani. Halafu tukiyaruhusu hayo mahindi tuliyowapa kwa shilingi 700 wayatredi kama mahindi kwa traders wengine, tutakuwa hatuitendei haki National Food Reserve Agency. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara walioingia nao mikataba ya kuwauzia mahindi, tumewaagiza wawape mahindi, lakini mahindi yaliyotoka National Food Reserve Agency yatatumika kwenye vinu ya NFRA na kwenye vinu vya CPB yatasagwa, CPB atauza unga. Mahindi ya trading wao watatakiwa kuwapa mahindi kama walivyosaini nao mikataba. Huo ndio msimamo wa wizara.
Aya, asante sana. Asante sana. Nadhani hayo maelezo sasa yatakaa vizuri kwenye taarifa rasmi za Bunge, na kama kuna jambo lolote ambalo halijakaa sawa hapo mtaweza pia kukaa pamoja na mlimalize.
Yupo mgeni wa Mheshimiwa Ghati Chomete ambaye ni anaitwa Samuel Kitemba Malembera kutoka wilaya Tarime Nyamongo. Karibu sana. Lakini pia ipo kwaya kutoka Hai na hii ni KKKT usharika wa Rudio Mudio. Haya, usharika wa Mudio, jimbo la Hai. Hawa ni wageni wa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, sasa anaingia mwenyekiti kuendelea na ratiba iliyo mbele yetu.